Mtoto mwenye ulemavu wa ngozi Yohana Bahati ambaye alitekwa usiku wa kuamkia Jumatatu wiki hii nyumbani kwao katika kijiji cha Ilelema wilaya ya Chato amepatikana akiwa amefariki. Mtoto huyo alitekwa na watu wasiofahamika na amekutwa akiwa amekatwa mikono na miguu. Tumefanya mahojiano na mwandishi wetu Salma Mrisho kutoka kule Geita na hii hapa ni taarifa yake.
Ni tukio la mtoto Yohana Bahati ambaye aliibiwa Februari 15, lakini kwa bahati mbaya mtoto huyu amepatikana siku ya jana, lakini viungo vyake miguu na mikono vimekatwa. Na mpaka dakika hii ambapo nazungumza nipo katika hiki kijiji cha Ilelema, na kuna mahali ambapo mtoto alikutwa majira ya jioni jana akiwa amefukiwa na watu ambao wanatuhumiwa kumuiba huyu mtoto katika moja ya shamba la kijijini hapa. Lakini mpaka sasa hivi hali katika hii kijiji iko shwari na wananchi wengi sana wamekimbia katika maeneo haya kwa hofu mbalimbali. Jeshi la polisi kwa kweli limefanya kazi yake na mpaka sasa hivi mtu mmoja anashikiliwa na jeshi la polisi, lakini pia baba wa marehemu anashikiliwa pia na jeshi la polisi kwa kuhojiwa zaidi. Lakini pia jeshi la polisi linaendelea na upelelezi kuweza kuhakikisha basi hawa watuhumiwa wanatiwa nguvuni.